Naitwa Dr. Mwashungi Ali, ni daktari bingwa magonjwa ya damu kutokea Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke. Hapa nipo Morogoro. Kuna mafunzo ya huduma bora kwa wateja ambayo yameendeshwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Mafunzo haya yamekuwa ni ya muhimu sana kwangu na kwa washiriki wenzangu kwa ujumla, kwa sababu kupitia mafunzo haya tumejifunza jinsi ya kuimprove customer care services kwa wateja wetu, na tumeona jinsi gani ubora wa huduma ambayo unaweza kuitoa kwa mteja inaweza kusaidia kwanza mteja kupata huduma nzuri zaidi, lakini pia kuretain wagonjwa. Kwa hiyo inasaidia kuboresha sifa ya hospitali, kunakuwa na satisfaction kwa clients, lakini pia kwa mtoa huduma kunakuwa na retention ya wale wagonjwa wale wateja wetu wanaweza wakatoka pia wakaielezea hospitali kwa sifa nzuri zaidi. Kwa hiyo na wao wanaweza wakawa kama advocates wa kwetu, kwa wanaweza kutangaza kwa wengine na wengine wakaendelea kuja kwetu kwa kupata huduma zaidi, ambacho ni kitu kizuri sisi kama hospitali. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa ni mazuri sana. Mwanzoni hatukuwa tukifikiria kama sisi kama sekta ya afya tunahitaji mafunzo kama haya ya customer care. Tumeona yako zaidi katika sehemu kama za kibenki, katika huduma za mawasiliano na kadhalika, lakini kumbe na sisi ni mojawapo ya sekta muhimu ambayo tunahitaji kuwa na hii good customer care services, hasa ukizingatia kuwa sisi tunapata wateja ambao tayari wako katika distress. Kwa mteja anapoenda hospitali mara nyingi anakuwa haendi kwa furaha, anakuwa tayari ana huzuni, yuko katika a stressful environment. Kwa hiyo sasa akija na wewe tena ukiwa unampa stress zaidi haitakuwa vizuri. Kwa hiyo mafunzo haya yatasaidia kuboresha huduma zetu. Mimi kama mmojawapo wa washiriki nategemea nikirudi katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke niende nikafundishe wenzangu, nikaelimishe ili tupate haya mafunzo hospitali nzima kwa ujumla. Tumekuja washiriki watano, lakini tulikotoka tumeacha wenzetu wengi zaidi. Kwa sisi watano tutakuwa kama ndo mabalozi kwenda kuelimisha wenzetu na kuinua hospitali yetu kwa ujumla. Nilivyokuja na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tunaamini kuwa kuna wateja wakorofi, lakini naondoka nikiwa sina tena hiyo notion. Najua hakuna kitu kama wateja wakorofi, ni kwamba kuna aina tofauti za wateja kulingana na personality zao. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba mimi natakiwa kuwa neutral. Kwanza nimsome mteja wangu, nimuelewe, nijue yeye anaangukia katika aina ipi ya mteja, alafu niweze kuflow kulingana na yeye alivyo. Kwa hakutakuwa tena na kitu kama mteja mkorofi. Hata akija akiwa yeye yupo juu, mimi kwa sababu nitakuwa niko calm na nimeshajua jinsi ya kudeal naye, natumai ataondoka akiwa vizuri tu. Na hiyo ilikuwa ni somo la muhimu sana, kwa sababu kwa katika hali ya kawaida, yani mteja huyu ambaye tulikuwa tunamuita mkorofi akikutana na mimi ambaye pia labda nina stress zangu nyingine, kawaida hapo lazima kusiwe na satisfaction. Tutakuwa tuna mwisho mteja ataenda kwenye malalamiko, kutaanza kuwa na kesi za hapa na pale. Lakini baada ya kujua jinsi gani naweza kudeal na mteja wa aina hiyo, natumai sasa hivi hakutakuwa na kesi kama hizo tena.